Is a blessing kupitia SamMisago Media, niko na Madam Wema Sepetu. Mambo fresh.
Safi mzima.
Kwanza nikupe pole kwa sababu toka umepatwa na matatizo hatukuwahi kupiga story.
Hatujawahi kuonana ya. Asante.
Yes, pia nikupe
Matatizo wanasema tumeumbiwa sisi binadamu ya.
yeah, sure. Pia nikupe hongera kwa sababu imekupa ukomavu kinamna moja ama nyingine.
So true. Sasa hivi niko very strong.
Yeah. Yeah, okay. Naona unafanya WEMA SEPETU EMPIRE. Issue alishawahi kuifanya pia Duma ameifanya juzi, pia kuna wasanii wengine ambao walishawahi kuifanya, lakini mwendelezo wake tunaona kuna wasanii ambao wanaowachukua hakuna mwendelezo mzuri, yani wanakuwa wanapotea.
Yes.
Tatizo nini?
Seriously sijui, labda ni strategy nzima ya jinsi ya ufanyaji kazi wao unavyokuwa, lakini for me haijakuwa hivyo kwa sababu nimekuwa nikishirikiana na Undergrounds kwa muda mrefu wa takriban kama miaka 3 right now tokea nimeanza kushiriki na Undergrounds. Like you all know, mimi nimefanya movies na movies zangu most of them, asilimia kubwa inakuwaga natumia wasanii ambaye hawafahamiki, and kama labda nikitumia star inakuwa tu labda ni leading character na mimi mwenyewe nikisimama pale, lakini most of watu ambao wanaonekanaga kwenye movie zangu wanakuwaga ni watu ambao wako ni hawajawahi kuonekana, ni underground, na naamini kwamba through me wanaweza wakatoka. Kwa hiyo this time around tunaenda kufanya tamthilia. Sitegemei kwamba tamthilia yangu itakuwa haiangaliwi. Kwanza itakuwa inaangaliwa sana because first storyline iko nzuri mno. Tunatafuta vipaji vya watu ambao wanajua sana, kwa sababu kesho kesho kutwa mimi sitaki kuja kusimama na mtu ambaye hajui. Na hata kama unajua kidogo, tunaweza kukuchukua tukaku brush, tukakupa mazoezi, tukakufundisha, tukaweza kukufanya ukafika pale kwenye level ambayo tunataka sisi kama producer, mimi kama producer na director aridhike. So na tamthilia unajua ni kitu ambacho kinaendelea, eh? Kinaonekana labda kwa wiki kila mara mbili au mara tatu au kila siku, every day. So in a week. Kwa hiyo naamini kwamba through tamthilia hii nitatoa mastaa. Through, ni wao tu waamini kwenye kitu ambacho wanatakiwa kukifanya, kwa sababu ukishajijua kwamba kila wiki inaonekana kwenye screen ya mtu, kila wiki mtu ananiangalia majumbani, wananiangalia, lazima ni perform, kwa sababu ukiwa unafanya tamthilia tunakuwaga tuna wale characters wetu ambaye tunawapenda, labda wakati wanafanya sijui tamthilia gani, mimi naweza kusema maybe walivyokuwa wanafanya kipindi kile cha Tausi, unaona tulikuwa tuna wale characters sijui kina Lindi, kina Vita, unakuwa unampenda character yako mmoja. Kwa hiyo uitendee haki ile character yako, utaweka mapenzi, sijui unanielewa. Kwa hiyo mtu akishakuwa anataka kukuangalia, anajua kabisa kwamba kila Jumatano kuna tamthilia ya Wema inaonekana. Sio watu wataniangalia mimi tu. It depends on character ambayo unaifanya wewe, uitendee haki ndio uta gain love kutoka kwenye audience. Kwa hiyo mi naamini yani iwe isiwe, watatoka mastaa tu, yani lazima, yani mi naamini hivyo.
Kubwa hiyo. Mbali na tamthilia, pengine tutaona katika single movies.
Of course, kwa sababu like right now kiukweli my mind na focus yangu yote iko kwenye tamthilia first, kwa sababu siwezi nikawa na shoot tamthilia alafu nikashoot movie at the same time. Mimi ni mtu mmoja tu, lakini kwa sababu tunakuwa ni kampuni ya watu wengi, tunaweza tukajigawa. Kuna wale ambao watafanya short stories, kuna wale ambao watatokea kwenye tamthilia, kuna wale ambao watatokea kwenye movies, kuna wale ambao watatokea yani hivyo. So it will be all in together, yani all wrapped together as one. Yeah.
Unafikiri uuzaji wa movie kupitia application na uuzaji ule wa kupeleka kwa Muhindi Kariakoo, upi ambao una faida zaidi?
Mimi kwangu mimi jamani, application, nisiwe muongo, nisiwe muongo wala nisiwe mnafiki. Application nimeona faida yake kwa sababu kwanza, hata kama unatengeneza shilingi 10 ni ya kwako, si unanielewa? Hata kama umeuza, I mean, wamedownload watu watano, lakini unawajua kwamba leo wamedownload watu watano, leo ka download mtu mmoja, leo haja download mtu kabisa. You know your count, unaona? And mara ya kwanza nilivyoweka Heaven Sent, watu bado hawajakuwa na ile education au na ile uzoefu wa app, kwa sababu ndo kwanza tunaingia kwenye udijitali. Zamani tulikuwa tuko analog, tumeshazoea tunanunua CDs tunaweka kwenye deki, we are watching, lakini sasa hivi dunia inaenda fast kidogo, everything is just being so advanced. Kwa hiyo sasa hivi kama mtu anaweza aka download, aka stream, akafanya nini kwa kutumia MB.
Kuna M-Pesa, kuna Tigo Pesa, kuna Airtel Money, kuna vitu vyote hivyo, mtu si analipia tu. Kwa mara kwanza nilivyoweka Heaven Sent ilikuwa kwanza iko kwenye Android tu, unaona. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu, alhamdulillah, this time nikirudisha application iOS pia watapata, Android watapata. Kwa hiyo everybody is going to have an opportunity kuweza kudownload kazi zangu, movie zangu, kama ni tamthilia nikiamua kuweka. So at least unakuwa unaona counts zako. Kwa hiyo to me, application all the way, yani all the way.
Pointi ya msingi ni kwamba sasa hivi kuna application ya Swahili Flix. By the way, sikukuona ukijoin na wenzako. Sasa hivi wako Zanzibar.
Yes.
Yeah, tatizo nini?
Tatizo ni nini? Sasa mimi na ya kwangu mwenyewe, niende kule nikafanya nini? Mimi na ya kwangu mwenyewe. So it's going to be very crazy of me if nikitoa vitu vya, yani nikitoa vitu vyangu mimi niende nikamuuzie mwenye platform kama mimi na wakati mimi mwenyewe nina yangu mwenyewe. It's not going to make sense. Yani wewe una duka la nyanya, afu uchukue nyanya zako uende kwenye genge lingine ukaweke, usoweka kwako. Tutakuwa mwenda wazimu.
Yeah, sure, asante sana.
Sana.
Na Wema, na katika uandaji wako wa movie, labda kuna movie moja ambayo labda unaweza una plan labda kuigiza ukamwenzi marehemu Steven Kanumba?
Yeah. Hiyo movie ilikuwepo tayari iko kwenye making, ambaye sio mimi ninayofanya, ni mama yake Kanumba ambaye ni mamangu mimi pia. Kwa hiyo alishaniambia, walishani approach wakaniambia kwamba tunategemea kufanya project hii, tunaomba kama utaweza uwepo wako uwepo. Niliwaambia hata kama nina kazi nitatenga muda nitakuja kufanya. Kwa hiyo anytime they need me I'm always going to be there.
Okay.
Kwa ajili ya Kanumba mimi nitafanya anything.
Sawa.
Na katika hii usaili wako nini hasa unazingatia?
Wema,
Mwenye hivyo vitu vyote sana sana ni ambaye ameandika script, lakini pale tunachozingatia ni uwezo wa msanii, uwezo tu wako. Hivyo vingine vinakuwa kama mbadala, kwa sababu sitaki kwanza kusema kwenye story yetu tunahitaji mtu fulani. Sisi tayari tunajua story yetu tunahitaji mtu gani, lakini watakapokuja pale mbele tunaangalia kitu cha kwanza ni uwezo wako wa kuigiza. Yani ndio maana hata watu wakifika pale tunawaambia fanya kwanza kile ambacho unafikiria kwamba ukifanya sisi kama majaji tutafanya nini, tutakuwa tuko kidogo umetumove. Kwa hiyo that is exactly what we're looking for.
Watu ni wengi sana.
Yes.
Changamoto gani umekutana nazo hapa?
Sasa hivi tuko kwenye changamoto ya muda na ndio maana tunajaribisha kuwaingiza at least wawili wawili. Mara kwanza walikuwa wanaingia mmoja mmoja, lakini wawili wawili pia nahisi ni vizuri kwa sababu wakiingia wanaweza kuliko kuongea peke yako. Unajua kuigiza peke yako pia kuna ugumu. Yaani mimi mwenyewe ukiniambia haya simama hapo fanya unachoweza, nitabaki na shangaa shangaa, lakini nikiwa niko na mwenzangu at least mnaweza mka communicate, hata kama ni kupigana, hata kama ni kuchambana, kugombana, mnaweza mka communicate. Kwa sasa hivi wanaingia wawili wawili.
Na
swali la mwisho. Mimi nataka kufahamu Wema una filamu kubwa sana East Africa.
Ndio.
Why umeanza na Tanzania?
Why nimeanza na Tanzania? Home is home, honey. Home is home.
Tutegemee Kenya, Uganda, East Africa?
Inshallah, inshallah, lakini wanasema charity starts at home. Sasa ningeanza kule tena mimi.